Serikali tayari ilishaingiza bilioni 8 hapa na tukawa tunahitaji bilioni 2 ili kiwanda hiki kianze kufanya kazi, na kuanzia 2018 unaweza kuona mpaka 2022 na 23 kwa bajeti yetu. Kwa hiyo tukamuomba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhusu kiwanda hiki, kwa sababu alikuwa anakijua kuanzia mwanzo hiki kiwanda kimeanza kufanya kazi. Na alivyokuja Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka jana, tukamweleza hiyo consign ya kusema sisi tungeomba tupate fedha shilingi bilioni 2 kutoka kwa Mheshimiwa Rais, tusaidie kupeleka hayo maombi yetu kwa Mheshimiwa Rais ili tuweze kupata hizo bilioni 2 tuanzishe kazi katika hiki kiwanda na tuanze kazi ya uzalishaji katika hiki kiwanda. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais akakubali, akatuletea hizo bilioni 1.9 ambayo ndio mahitaji yetu ya kukifanya hiki kiwanda kianze kufanya kazi. Lakini mmesikia faida ya kiwanda hiki kianza kufanya kazi, inaweza kuzalisha chaki ya kulisha Tanzania bara na Tanzania Zanzibar au visiwani kwa mwaka mzima kwenye shule zetu zote za sekondari pamoja na shule za msingi. Lakini pia mmesikia kiwanda hiki kikiwa kinafanya kazi kwa capacity ile inayohitajika, basi halmashauri inaweza kupata zaidi ya bilioni 2.5 kwenye mapato yake. Lakini sio hayo tu, halmashauri yangu ya Maswa inapata bilioni 3.5 ndio mapato yake ya mwaka. Kwa hiyo asilimia 75 ya mapato yake yanaweza kutoka katika kiwanda hiki. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunaweza kujenga shule nyingi, tunaweza kujenga zahanati nyingi, tunaweza kujenga hospitali nyingi, nyumba za walimu, lakini na mapato yetu ya ndani yataongezeka kutoka bilioni 3 sasa tunaweza kwenda mpaka bilioni 6, bilioni 7, kwa sababu tuna uhakika wa hiki kiwanda kupata hizo fedha. Lakini sio tu kiwanda ambacho ni kiwanda cha lelema, ni kiwanda kikubwa na cha kimkakati, kwa sababu chaki inahitajika leo, kesho na kesho kutwa, shule zetu zote za msingi na sekondari. Na nichukue nafasi hii, nikitoka hapa nitaongea na waziri wa fedha rafiki yangu Mwigulu, lakini nitaongea na waziri wa TAMISEMI nimwambie hilo jambo ili tuweze kupush, kwa sababu pia tunapata nguvu kubwa sana kwa mawaziri wetu, Mheshimiwa Mchengerwa pamoja na Mheshimiwa Mwigulu, na wao wote hata hizo kuhakikisha tunaleta hizo fedha walikuwa mstari wa mbele sana kutusaidia. Na leo umeona marafiki zangu Waturuki wako hapa na wamekuja, lakini kilichonifurahisha ile elimu ambayo wanakuja kuitoa hapa, watakaa hapa kwa muda wa siku 60. Kwa hiyo wananzengo wenzangu wa hapa Maswa, basi na wao watapata elimu sasa, wakiondoka hawa mambo ya service, kipuli kikifanya hiki, na wao waweze kupata elimu. Lakini sio tu wananzengo wa Maswa, na nyinyi watu wa halmashauri sasa mtafute mtu mmoja ambaye na yeye sasa atakuwa na pia kwa kushirikiana na VETA yangu ile pale, wale vijana wa VETA, ili mwisho wa siku sasa halmashauri tuna mtu, lakini na vijana wangu wa VETA pale wana watu na kuagiza Mheshimiwa DC, watu wa VETA sio tu kijana mmoja, timu ya VETA ije ijifunze hapa, kwa sababu ndio kiwanda ambacho itakuwa ndio teaching factory kama tu ilivyo kama university ya Sokoine au chuo kikuu cha Muhimbili kuna hospitali ya kujifunzia. Kwa hiyo VETA wao jambo lao kubwa la kujifunzia, sehemu ya kujifunzia itakuwa hiki kiwanda. Kwa hiyo ningependa shughuli za VETA zote sasa hivi wazihamishie hapa, kwa sababu ndio itakuwa teaching factory kwa ajili ya watoto wao ambao wanakuja kusoma, kwa sababu lazima wawe sehemu ya wao pia kuwafundisha watoto jinsi ya kupata kiwanda.